Nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Wananchi na wadau tofauti tofauti wameendelea kuhakikisha kabisa kwamba swali hili linakuwa na majibu, na utagundua na utajua kabisa kwamba bado haijafahamika, bado ule mgogoro haujaisha. Yaani wao kama wao wanajaribu kutaka kuonekana kabisa kwamba hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna mgogoro ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini bado mpaka sasa hivi wananchi na wadau pia na wanachama katika chama chao cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo bado jibu halijapatikana. Je, ni Freeman Aikael Mbowe ama ni Tundu Antipas Mughwai Lissu? Nani anachukua fomu ya kugombea wenyekiti? Na je, ni nani ambaye anakuwa katika ule uchaguzi wa kuingia kama sehemu ya yeye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema? Licha kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kutoa maoni kwamba basi ingebidi waachiane katika kila sekta, yani mfano Freeman Aikael Mbowe aweze kuendelea kubakia kuwa kama mwenyekiti wa chama cha Chadema na huku Tundu Lissu aweze kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, ili mradi waweze kubalansi uzani. Lakini inavyoonekana bado yamekuwa tu ni sehemu ya maoni, lakini majibu halisi kwamba je, ni nani ambaye anayechukua fomu ya kugombea wenyekiti, kwa sababu tayari tumeweza kuona Tundu Lissu yeye ameweza kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti katika chama hicho, lakini pia tunajua kabisa kwamba dhahiri shairi pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe nafasi yake, heshima yake ya kuendelea kubakia kuwa kama mwenyekiti bado inahitajika, na baadhi ya wananchi na wadau wanataka aendelee kubakia katika nyadhifa hiyo ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kutokana pia na muda aliyoweza kutumikia kama mwenyekiti, ambapo ni almost zaidi ya miaka 10 kuwa kwenye kiti cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuwa kama mwenyekiti mkuu wa chama, huku ikionekana ameweza kuongoza vizuri. Hivyo watu wamekuwa na wasiwasi na sintofahamu kwamba je, itakuwaje kama watampa pia ugombea wenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu na mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo itakopo ni majuto ambayo tayari watakuwa wameweza kuyapitia. Hivyo nafikiri mpaka sasa hivi watu wamekuwa katika utofauti mkubwa sana, kuanzia wanachama, wadau pamoja pia na wananchi ambao wanashindwa kupata majibu kamili katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Of course tunaelekea mwishoni mwa mwaka ambapo tayari yale maandalizi makubwa ya nani atakuwa mgombea urais kwenye tiketi ya chama fulani ndo ambayo yanayoendelea, lakini mpaka sasa hivi chama cha Chadema kinakosa majibu mengi sana ambayo yanaonekana dhahiri shairi kwamba hakuna maelewano, na yote ni kwa sababu tu ya uchu wa madaraka. Kubali ukatae, madaraka ni matamu, madaraka ambayo kila kiongozi, kila mtu anayataka. Kwa hiyo ndo hapo pamekuwa na mtiti na pamekuwa na changamoto ya kutaka kujua ni nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Lakini pia ningependa kutoa nafasi pekee zaidi kwa ewe msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media kutoa ushauri na maoni kuhusiana na nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Je, ni Freeman Aikael Mbowe ama atakuwa ni Tundu Antipas Mughwai Lissu? Muhimu usisahau tu kuendelea kukeep in touch na sisi, lakini pia kusubscribe, kulike na kucomment.